Hamjambo wa Kenya, watu wa Nakuru na hasa watu wa Biashara Ward. Ni furaha kubwa sana sisi leo kama watu wa Bondeni tunaadhimisha ama tunataka kufungua Bunge la Wananchi ambayo litakuwa linafanyika hapo Bondeni kila siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Na nia kuu ama malengo kuu ya kufungua hii Bunge la Wananchi ni kutafuta kwenye tuta express frustration zetu za kisiasa, za security na mambo mingi ya mtaani. Kwa hii Bunge la Wananchi tutaongelea mambo kutoka national kurudi county level, kurudi sub county level ambayo ni Biashara Ward, sub county level ambayo ni Nakuru East na mpaka chini hapa kwa Biashara Ward. Na hatufungii mtu yoyote, mtu yoyote anaruhusiwa kuja. Inaweza kuwa umetoka kivumbini, kuna maswala tata unataka kuleta kwa bunge, utakubaliwa. Ni healthy engagement, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tunakuwa tuko na malalamishi, tuko na malilio, lakini tutaisemea wapi? Tutaambia nani atusikize? So lengo yetu kuu ya kutaka kuanzisha hii Bunge la Wananchi ni kuwa tupate a listening ear. Labda kwa hizi video kuna mtu mmoja ataona ambaye kuna mahali alikuwa afanye kitu na hajafanya, atufanyie. Kwa mfano mdogo sana ambaye kabla tujaenda mbali, hata mtume anaanzaga kwao. Hapa kwetu tumechimbiwa barabara, tumegwaruziwa barabara mwezi kama 3 imeisha. Ni vumbi na tuua tu. Contractor yuko site, barabara aliwacha amegwara, vumbi na tumaliza, hajamwaga maji kwa hiyo barabara. So swali kama hizo ndo tunafaa tukuje tuulizanie hapa. Tuko na mitaro huku inafungana. Kesho kesho kutwa mvua inaanza hapa. Tutaanzia wapi? Tuko na masuala yenye zingine ni national kama NHIF na SHA na SHIF. They are not working. Na example ni rahisi sana. Watu wanazalia hata hapa Bondeni nje. SHIF na SHA hazifanyi kazi. Tutauliza nani? Tutaulizia wapi? So haya ndo maswali ambayo sisi tunataka tulete kwa Bunge la Mwananchi. Na Bunge la Mwananchi alikuja kupinga serikali. No, tunakuja kukosoa government the right way. Ya kuwa ulikuwa ututengenezee barabara, umegwara hujatutengenezea. So mtu yote asichukue kama hii labda eti ni kumpiga eti MCA ama mbunge ama rais. Sisi tunataka tuongelee hapa masuala yetu na nyinyi muichukue kama wawakilishi wetu, because sisi tunafanya kazi yenu. Mngekuwa mnafanya kazi yenu nyinyi kama wawakilishi wetu, tumewatuma mabunge, bunge la kitaifa na bunge la chini hapa, kwenda kukua nyinyi ni masikio yetu kupeleka maneno yetu huko, si maneno yenu nyinyi mpeleke huko. Kwa sababu mfano mdogo tu sana, stage iko hapa hivi. Rais alikuja hapa mwezi wa 5 mwaka jana, akasema hapa itaandikwa watu 500, kazi ifanywe hapa. Tangu sikio rais alitoka kuja iandikwa watu 500 na mpaka leo stage haijaifunguliwa. So vitu kama hizi tunafaa tusemee wapi isipokuwa ni hapa kwa Bunge la Mwananchi? So hii Bunge la Mwananchi, na we are open to any ideas yenye itaifanya kuwe better, yenye itatufanya labda tusikike zaidi. Sisi tunaomba kila mtu mwenye ataona hii video ajitokeze hapa kesho na kesho kutwa, tuanze hii Bunge la Mwananchi, kwa sababu the great Professor Wangari Maathai alisema kwa maneno yake, "It's the small things that you do that change the world." So what is the smallest thing that you are doing to change this Kenya? Kenya tuko in deep shit sahi. Hakuna kitu inafanya kazi. Si capitation ya watoto ya shule haipatikani. Si shule pesa ile nafaa itumwe haitumwi. Si hospitali SHA wanaokota pesa, lakini wewe ukienda kutibiwa kama mgonjwa hakuna pesa. So these are the hard questions that we tunatafuta mahali tutaulizia. Kwa sababu baada hii maneno yote sisi kama wananchi wa chini ndo tunaumia. Sisi kama wenye tunategemea hizi essential things ndo tunaumia. Leo mimi nakaa hiyo barabara iligwaruzwa. Vumbi imetuua. Lakini tutaambia nani? Tuko na wapi kwa kusemea? So hiyo ndo malilio yetu. Kila mtu haiko hapa hivi, na tunaomba watu wengine wote wachanganyikane hapa. Itakuwa ni open forum. Kila mtu atakuwa na uwezo wa kutoa malilio yake na machangio yake, na pia ule anaunga serikali pia tutakukaribisha. Utuambie serikali unaiunga kwa sababu imefanya nini? Labda kuna kitu inaweza kuwa imefanya si hatujui. Ukuje utuambie hapa hivi. Tuambie serikali ilisema itafanya A2 na imefanya A2. So Hiyo ndo maneno mimi naweza sema kama mwanzilishi mdogo wa hii maneno, lakini we are open to ideas. Wazee wa mtaani hapa hivi na wengine mwenye mko nje, mkaribia hapa hivi tutoe malilio yetu. Asante. Unaweza ongea? Ongea.
Sasa Joseph.
Ongea.
Hamjambo Wakenya wote. Mimi kwa majina ni Joseph Chege Ngodho na mimi ni wa bodaboda. Nafanya kwa idara ya bodaboda. Nikiangalia kitu ya kwanza, barabara zetu ni mbaya. Ukiingia kwa hii barabara ya kwenda sokoni, mashimo, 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 kila pahali mashimo, mashimo, mashimo. Na kitu ya pili tena, nataka tu kuuliza gavana wetu Susan Kihika, uko wapi? Uko wapi? Hatukuoni, hatukusikii, hata sijui yani mpaka kwa sahii hatujui penye uko, sababu hata kama uko na PA ama mdogo wako basi hakuwakilishi. Sababu sasa hapa hivi stage ndio hii hapa ya Bondeni hapa Ziwani ijaifunguliwa, na hii mradi ilianzishwa na Lee Kinyanjui. Haya, stadium ndio hiyo imekwama tu, inakaaka tu hivyo, vijana wachezi mpira vizuri. Kamukunji ndio hii, at least hata Kamukunji sahii inashinda Afraha Stadium. Sasa wewe unafanya kazi gani? Ulituahidi utafanya hii, utafanya hii. Mimi tunasikia sijui uko Amerika. Nini unafanya Amerika?
Kuja home.
Kuja nyumbani. Hata baba si alikuwa huko na amerudi, alikuwa AU. Wewe unafanya nini huko Amerika? Wewe kuja nyumbani, tutengeze maendeleo yetu kama sisi wakaaji wa Nakuru. Sisi tunakutaka, tulikuchagua, hata mimi nilikupea kura yangu.
Wenye tulikuchagua.
We kuja maliza hii stage ya Ziwani, maliza hii soko pale Faya na umalize stadium. Mimi na mabarabara, sababu sasa tairi yangu inaisha kila wakati, chrome inakatika kila wakati, na sasa hii hakuna pesa. Ama we kaa uko na pesa sawa, mimi hapa tunapataka hata 300 kwa day, unafikiria inatulisha kwa nyumba huko vizuri? Hakuna. We kuja ututengezee hizi barabara, hata matairi zetu ziwache kuharibika, tuache kununua nunua kila wakati pancha, kila wakati bend. Hey, hey, kamu bwana, wacha mchezo bwana. Tulikuchagua na tulikuweka hapo
Nakuhitaji.
na kuhitaji hata 2027 ukitufanyia kitu tutakupea kura, lakini kama uko huko, si tutakupea kura ya nini?
Karibu. Toa maoni.
Si itabidi hata wewe ushere.
Hiyo ndo malilio. Hawa ni wakaaji tu, hawa ni wadogo tu, wamejitokeza leo kwa launch. So kuanzia kesho na kesho kutwa na kuendelea mbele, tuna imani kuwa itakuwa kubwa zaidi. Na narudia tena, ndio isichukuliwe kwa ubaya. Sisi hatuna ubaya na mtu yote na hatuna political mileage tunataka. Hakuna mtu anasimama hapa. Hao wote ukiangalia ni wananchi tu wenye wanahitaji services. Kama hizi services zingekuwa zinafanyika tungekuwa hapa. Kama mngekuwa mnafanya things the right way, hatungekuwa tunalalamika. So hatulalamiki kwa sababu tunapenda kulalamika, ni kwa sababu nyinyi mmetufikisha hapo kwa kulalamika. Na tutalalamika sana, sauti zetu bado mjasikia, mtasikia sana. Asanteni.
Holland.